Yesu asifiwe, wapendwa wasikilizaji wangu, nawakaribisha katika somo la Biblia Inasema, na majina yangu ni Mchungaji Patrick Mhae, natumika kanisa la Anglikana hapa Moshi, pia ni mratibu wa elimu ya Kikristo mashuleni. Hivyo karibu sana katika somo letu la Biblia Inasema, mtazamaji wangu. Leo tunaingia sura ya 20 na ya 21 ya kitabu cha Mwanzo, lakini tutaruka moja kwa moja mpaka sura ya 21, tuachane na sura ya 20 kwa sababu lengo letu ni kutazama mambo ya msingi, mambo ya msingi. Sio kwamba sura ya 20 haina mambo ya msingi, lakini yako mambo ambayo ni vizuri kuyafahamu katika sura ya 21. Katika sura ya 21 tunamuona Ibrahimu akipata mtoto na kwa Sara mkewe, na mtoto anampa jina Isaka kama walivyoahidiwa na malaika au na Mungu alivyowaambia kwamba nitawapa mtoto naye ataitwa jina lake Isaka. Hivyo unaona wanapata mtoto, na siku ya 8 Biblia inasema wakamtahiri mtoto wao. Hapa ni sura ya 21 mstari wa kwanza mpaka wa 7. Tunaona Ibrahimu akimtahiri sasa mtoto wake baada ya siku ya 8 kama walivyopokea agizo au agano tulivyoona kule nyuma. Kwa hiyo wakamtahiri siku ya 8 mtoto wao Isaka, na Biblia inasema Sara akafurahi kweli kupata mtoto, akasema na watu wote watakaoniona watacheka, watafurahi pamoja nami. Kwa hiyo Sara anafurahi kupata mtoto katika uzee wake. Mstari wa 8 mpaka wa 13, tunaona mtoto alipofikisha miaka miwili, alipofikia miaka miwili Isaka, Biblia inasema akaachishwa kunyonya kama ilivyo desturi ya wengi, akaachishwa kunyonya. Na hata sisi huwa tunaachishwa, tuliachishwa baada ya miaka miwili. Tofauti na miaka hii, naona mambo yamebadilika, wengi wanaachisha mtoto akiwa na mwaka mmoja au mwaka na nusu, lakini vizuri aachishwe mtoto akiwa na miaka miwili ili apishe mwingine aje. Kwa hiyo Isaka anaacha kunyonya baada ya miaka miwili, na Ibrahimu anafanya sherehe kubwa, anawaita majirani, jamaa na marafiki, wanafurahi pamoja naye. Mtoto ameacha kunyonya, anauendea utu uzima. Kwa hiyo wanafurahi pamoja na familia na majirani na jamaa. Hivyo basi, baada ya hapo tunamuona Hajiri na mwanawe Ishmaeli wanaongea na Isaka. Sasa ameshakuwa mtu mzima, wanamwambia wewe hutarithi, ni mwanangu ndiye atakayerithi. Huyu mwanangu ndiyo mkubwa kwa Ibrahimu, wewe huwezi kurithi. Sasa Isaka akamwambia mama yake, hawa wanasema hivi na hivi. Hajiri akawa akimshawishi mtoto wake kwamba usikubali, wewe ndio utakayekuwa mrithi. Sasa ndipo habari zikamfikia Sara. Sara akaenda kwa mzee akamwambia, Hajiri na mwanawe wanafanya dhihaka, mwanangu hawezi kurithi pamoja na mtoto wa mjakazi, mwanangu ndiye mrithi wa hii mali na utajiri wote uliopo. Kwa hiyo hawa wanachofanya sio. Ibrahimu akamwambia Sara, hawa wako mikononi mwako, fanya unavyotaka. Sara akamfuata Hajiri akamwambia, toka wewe na mwanao, nenda kwenu, wewe ni Misri, toka hapa, mnataka kutufanyia mambo ya ajabu. Kwa hiyo akawafukuza, akawafungashia, wakaondoka. Biblia mstari wa 14 mpaka wa 19 tunaona Hajiri na mtoto wake wameenda, wamefika kwenye jangwa la Beersheba wakielekea Misri. Katikati huko wakajua likali, maji yakawaishia. Basi mtoto akaanza kulia kiu, mama hana maji tena. Basi akalia mtoto, baadaye akaona mtoto wangu anakufa nikimuona. Baadaye akamwacha kama mtupo wa jiwe, yani umbali wa kutupa jiwe. Akasema nisimuone mtoto wangu akifa kwa kiu. Basi akaondoka akaenda mbali kumkabili, lakini kumwangalia asione kwamba akifa mbele yake. Wakiwa hivyo, hali imekuwa mbaya, Hatimaye malaika kutoka mbinguni akamwita Hajiri, unalia nini? Akasema, oh, tuna kiu, mtoto wangu anakufa na kiu. Basi Biblia nasema Hajiri akafumbuliwa macho, akaona kijito cha maji, maji yakiteremka. Basi ndipo akaenda akachota, akamnywesha mtoto wake na yeye. Baadaye wakaendelea na safari yao kuelekea Misri. Biblia nasema wakiwa Misri, huyu mtoto Ishmaeli akawa mwindaji, akakaa majangwani kwenye mbuga huko, akawa anawinda, akawa mwindaji. Kwa hiyo ndivyo ilivyotokea. Kwa hiyo wakaondolewa pale nyumbani, wakarudi kwao Misri kwa sababu ya dhihaka yao. Jambo muhimu katika sura hii, mtazamaji wangu, ni kufanya sherehe, kufurahi. Mungu akikufanyia jambo, uwe na tabia ya kufurahi na majirani na jamaa, waite mfurahi pamoja. Hii ni muhimu sana kufurahi, kama Ibrahimu na Sara walivyofurahi kupata mtoto na baadaye anaacha kunyonya, basi wakaita marafiki. Na wewe usiache, uwe na tabia ya kuwaita watu wakati mmoja mmoja, basi mnafurahi Mungu anapokufanyia jambo fulani. Kwa hiyo ni alama yako ya kushukuru pia. Mshukuru Mungu, waite majirani ufurahi pamoja nao. Hii ni muhimu sana. Jambo la pili katika sura hii ni dhihaka. Watu wanaweza kukufanyia dhihaka, watu wanaweza kukutania kwa maneno yao, watu wanaweza kukusema kwamba wewe huwezi, wewe hautakuwa. Lakini mwangalie Mungu aliyesema utakuwa, ndivyo utakavyokuwa. Na huko mbeleni tukaona Ibrahimu akimrithisha mwanawe mali yote. Kwa hiyo na wewe ni mrithi wa ahadi za Mungu. Pote mbali watu watasema watakavyosema, lakini wewe ni mrithi wa ahadi za Mungu. Na Mungu wangu wa mbinguni akubariki na uwe na wakati mwema. Namba zangu za simu zitapatikana katika ukurasa wetu wa YouTube na mitandao mingine. Tumia hizo namba kama una swali, kama unahitaji maombi au jambo lolote, tumia hizo namba kuwasiliana nami. Na Mungu wangu wa mbinguni akubarikie na uwe na wakati mwema. Karibu tena katika kipindi kijacho. Amen.